Kocha Diki, tueleze dakika zote 90 kwenye eneo la mbinu, mechi ilikuwa ni ya namna gani? The way ambavyo Azam wamekuja na sisi ambavyo tumejiandaa kwenye mbinu zaidi.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama. Lakini kusema kweli kwa mbinu, kila timu iliingia na mbinu na approach yake ya mchezo. Kwa maana kuna approach tulianza nayo, the same kipindi cha pili tukafanya mabadiliko ya wachezaji. Tulipofanya mabadiliko ya wachezaji tukawapa mbinu design ya kwenda kufanya, tukaweza tukafanya vizuri. Walioingia sabu ndio wameenda kutubadilisha zaidi mchezo.
Sawa, mwalimu John Bocco ndio kocha mkuu wa kikosi cha Under 17. Mliandaaje hii mechi kuelekea kwenye mchezo huu mkubwa dhidi ya Azam?
Kwa kweli tulijiandaa vizuri tangia wiki inaanza, watoto wana morali mazoezini, wanatuonyesha kabisa wana hamu na mechi. Lakini na mbinu tuliandaa siku nyingi, kila design tulifika tukaandaa, lakini na shukuru Mwenyezi Mungu mechi mpaka imefikia hapo, imeisha. Hicho tulichopata ndio Mwenyezi Mungu alitujalia. Yep.
Sawa, ukiwaangalia vijana the way ambavyo wamecheza kwenye mchezo huu wa leo, wamefuata kile ambacho mlielekeza kwenye uwanja wa mazoezi?
Yes, wamefuata na wametupa asilimia kubwa ya kile tulichowafundisha. Yes, nimekiona, tumekiona sisi kama walimu tumeridhika na vile walivyokuwa wamefanya.
Sawa, hili leo limeshamalizika. Nini ambacho kipo mbele yetu na namna gani tumejipanga ambacho kinafuata hapo mbele?
Kwa kweli mbele mechi ni ngumu. Mechi ni ngumu. Wachezaji kila timu imejipanga. So tunapoelekea ni tunakutana na TDS ya Tanga, lakini naamini tunarudi uwanja wa mazoezi kufanyia kazi haya mapungufu yaliyojitokeza siku ya leo na kuweza kuongeza mazuri, na yale mazuri ya siku ya leo tunaenda kuyaboresha zaidi yaweze kufanya vizuri zaidi mechi ijayo.
Nikukupa nafasi ya kumuelezea John Bocco ni mtu wa namna gani anapokuwa katika eneo la kazi. Kuna uwanja wa mazoezi, lakini pia hata katika labda kambini na eneo lolote la kazi, ni mtu wa namna gani?
Bwana, kwanza mimi ni rafiki zaidi, yani achia mbali yeye ni HC kwangu ni rafiki zaidi. Tuna share kila kitu, ananipa support, tunajitahidi kupush wote, tunashirikiana, lakini kusema kweli ni mtu smart, tunaelekezana, tunakubaliana na tunafanya kama technical bench kwa pamoja kwa ushirikiano. Yeah.
Asante sana mwalimu.
Asante, nashukuru.